Bwana, asante kwa wewe ambao unaitazama Global TV Online. Time nyingine tena tunakutana mimi na wewe kukudondoshea zile update ambazo zinaendelea kutoka katika msiba wa marehemu Bi Asteria Kahabi Kapera. Na sasa baada ya kupata mahubiri kutoka kwa mchungaji Masanja, niko naye hapa, tunataka tupige naye story mbili tatu, atujuze mambo mengine mengine ambayo hajayazungumza pale. Mchungaji, habari yako?
Nzema, unaendeleaje?
Salama tu, za kwako?
Niambie.
Nimeona mahubiri yako yamewagusa watu wengi na wengi walikuwa wameyakubali.
Okay.
Neno moja kwa Eric Shigongo.
Actually tunataka tumwambie tu ya kwamba Mungu ana makusudi tu na maisha yake, kwa sababu kama Mungu ameweza kumheshimu kutoka utoto wake, na unaweza kuona mzazi wake amekuja kutwaliwa leo akiwa na miaka 87, Mungu anampenda, Mungu anamheshimu. Kwa hiyo anapaswa kujivunia kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo sidhani kama huu ni wakati wake wa kuwa na huzuni, ila ni wakati wa kumshukuru sana Mungu kwa sababu mama yake amefika kwenye level ya umri ambao umeandikwa kwenye Biblia. Zaburi ya 90 mstari wa 10 inasema umri wetu ni miaka 70 tukiwa na nguvu miaka 80. Bi mkubwa alikuwa na miaka 87. So kama nilivyoongea nikamwambia bi mkubwa alikuwa kwenye promotion time. Kwa hiyo yeye anapaswa tu kushukuru sasa hivi kwa sababu Mungu ameendelea kumlinda mama yake kwa umri wote mpaka leo.
Mchungaji, moja kati ya kitu ambacho umekizungumza pale ni kwamba watu mnapokutana mahali kuna ulazima kabisa wa kukumbushana. Na sisi tumekutana na wewe hapa katika tukio la msiba, na hakika kabisa Mungu amefanya sababu kubwa ya sisi na wewe kukutana.
Yeah.
Wako vijana sasa hivi mtaani wameanza kuvaa vikuku, vijana wa kiume, lakini pia tabia ya vijana kulelewa na wakina mama imezidi kukithiri. Hili jambo unalizungumziaje?
Actually, jambo la kwanza wanapaswa kuelewa tu ya kwamba kama mchungaji ukizungumza kibiblia, kuvaa kikuku sio dhambi, okay? Kwa hiyo vaa kikuku as much as you can, lakini ishi kwa hofu ya Mungu, okay? Unaelelewa na mwanamke sijui hiyo sio option ni nzuri kama unalelewa na mwanamke, mfikie tu muoane, kwa sababu issue ya kulelewa ina sound vibaya once unalelewa hamna ndoa, lakini kuoa mtu aliyekuzidi umri manake sio dhambi, unaelewa? Kwa mtu anaweza akaoa mtu aliyemzidi umri, hamna shida. Swala msingi wafuate process zote za ndoa ili basi wawe salama zaidi. Lakini kama watakuwa wanalelewa kwenye mazingira ya kihunihuni tu, hiyo kwa kweli wanamkosea sana Mungu. Na binafsi kama mtumishi wa Mungu nikiwa shauri tu wakuwe, kwa sababu huo utakuwa ni utoto.
Inaruhusiwa kwa vijana wa kiume kuvaa hizi cheni miguuni, vikuku, kwa maana ya kwamba tunavyozungumza.
Yes, kwa maana point yangu nachoongelea kwamba kama mvulana atavaa hicho kicheni mguuni, hamna sehemu ambapo Biblia imesema asivae hicho kicheni mguuni. Kwa hiyo nikisema dhambi naanza kuitengeneza mimi hiyo dhambi, lakini ni short tunavyoweza kuizungumzia, tunazungumzia tu kwenye maadili sasa ya kawaida, ukiacha neno dhambi, kwa sababu most of watu wanaweza kudhani kila kitu ambacho wao hawapendi ni dhambi, sio ukweli, okay? Kwa hiyo unaweza kuvaa hizo cheni miguuni, bado Biblia haijasema hiyo ni dhambi, lakini kwenye maadili yetu tunasema nini? Ndio shida inapoanzia hapo. Kwa hiyo kama kwenye maadili yetu sio kitu kinachopendeza, then usifanye kwa ajili ya kubaki na ile heshima kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Lakini kwa Mungu bado hujamkosea Mungu. Na kumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kwenda kuripoti Marekani akasema, kuna kundi la watu walikuja kutoka like nchi ya Afrika, waliingia Marekani wakiwa watu 8, wakapewa visa ya miezi 6 6. Then walikuwa wana attend issue tu ya wiki 2. Baada ya wiki 2 mjamaa mmoja akachukua begi lake akasema mimi sirudi Bongo saizi. Yule mwalimu wao akaenda kuripoti, akasema, akaenda kuripoti kwa polisi akasema no, tunaomba mtu kamatie huyu jamaa ametoroka hapa, tumemaliza mashindano nataka kurudi kwetu, ametoroka. Jamaa akamwambia sisi hapa hajatukosea kwa sababu tumempa visa ya miezi 6 na hajatukosea. So kwa Mungu kuna vitu ambavyo viweka ambavyo ni dhambi na kuna vitu vingine sisi tunaviweka kuwa dhambi kwetu. Kwa hiyo vikibaki kuwa kwetu haviwezi kuwa dhambi, lakini kwetu inakuwa ni ile ya kijamii kikawaida kwamba sio vitu vizuri kusound kwenye masikio ya watu kuona wewe umevaa sijui vikuku, sijui umefanya nini, sijui umefanya nini, lakini kwa Mungu sio dhambi. Kwa hiyo wakiamua kutoka kumkosea Mungu waendelee kuvaa, lakini wakitaka kuwa na heshima kwenye jamii waache kuvaa.
Neno la mwisho kwa wakumbusha vijana ambao bado wapo katika hali ya dunia na hawataki kuokoka.
Actually niwaambie tu kwa wanaonicheck saizi madogo ambao option ziko mbili. Sizungumzi kwa maana ya tu kuokoka, nazungumza kuishi kwa hofu ya Mungu. Yaani uishi kama unajua ya kwamba yuko Mungu aliyekuumba, aliyekusudia uwepo kwenye maisha haya, kwa sababu by the way good time bado ziko tu. Yani uokoke usiokoke bado good time bado ziko tu. Kwa hiyo ni wewe kuamua kwamba bata zako utazipigia kwenye wokovu. Yani unakuwa kwa Yesu alafu unaendelea kugonga bata zako fresh. Kwa sababu kinachowakosti watu wengi hawana madhambi hayo makubwa. Vijana wengi hawataki kuokoka leo, ukiwauliza hawana madisaster makubwa. Issue yao madem tu. Yani kinachomkosi mtu hataki Yesu leo ni madem tu, ana madem 6.
Yaani hajazoea yeye kulala peke yake. Unaelewa sijui. Kwa hiyo ukimwambia kuokoka naona sasa kwa hiyo mzee naanza kurudi kwenye ule mkao wa kulala kama korosho, si unaona korosho na umejikunja peke yako na alishazoea nini toto mbili tatu au za kona, si unajua ile. Sasa hicho ndio kinachowakosa, lakini unaweza kuamua, na nataka nikwambie tu ya kwamba una uwezo wa kuamua kuokoka mwana. By the way, hata usipokuwa na demu pia unaishi tu, maisha yanaendelea hata bila kuwa na demu. Kwa hiyo acheni uoga mwana, acheni uoga, njoni kwa Yesu, huku bado kuna bata. Si unaona kwani tunapungua nini mzee? Kwani ukinicheki mwanangu, shusha kamera chini mpige, unaona? Kwani unaona nini kila misi hapa mwanangu? Kama swaga tunazipiga tu, lakini upande huu tuko salama, afu tunapiga swaga upande wa Yesu. Kwa hiyo njooni mwana, acheni kulemba lemba huko kuliko mtakufa siku sio zenu.
Bwana, asante sana mchungaji kwa time yako.
Pamoja mwanangu, na nyinyi pia watangazaji muokoke. Yaani sio tunajadili vitu vya msingi hapa. Wewe mwenyewe una madem zako 6 7. Wewe mwenyewe uokoke na isieditiwe. Kwa sababu sio tunaongea hivi afu sio tunaongea haya mambo afu hichi kipande unaenda kukitoa.
Haieditiwi.
Wewe mwenyewe uokoke. Kwa sababu wewe mwenyewe jiangalie ulipo. Kwanza ngoja nikwambie, unaona hapa ulipo kijana uko poa, umeona handsome. Mungu amekupa karangi fulani hivi unajua eh. Alafu umekupa kazi nzuri, mtangazaji unaonekana. Unafikiri watu wangapi wanafuatia Global? Kwa madem kibao wakikuangalia kwenye TV huko kwenye machannel yao kwenye masimu yao. Ah, mwana unaitwa nani?
Junior.
Junior. Kwa hiyo mademu kwa kicheki kwenye TV, ah Junior mwanangu, na boyfriend wangu sijui nini anatangaza Global. Mzee unajaa kichwa vi message nini, si unajua kazi, hey what's up, how you doing, umekula nini na nini. Unajaa kwenye King Demu wa kwanza Mwananyamala, wa pili hii. Mwisho wa siku mwanangu tunakuimbia tu mpeleke Junior wetu. Kwa hiyo
Bwana poa, asante sana.
pamoja mwanangu, asante.
Naliangalia sana. Oi, bwana, hayo ndio ambayo tumeambiwa na Masanja Mkandamizaji, lakini pia vijana wengi pia tumehusiwa ni nini pia cha kufanya, au sio? Vijana wale ambao hamtaki kuishi kwa hofu ya Mungu, inabidi sasa hivi muishi kwa hofu ya Mungu. Tuishie hapo, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, tunapatikana kama Global TV kwenye Facebook pamoja na Instagram, tunapatikana kama Global Publishers. Kwa upande wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi naitwa Junior Msongo, niko na kameraman wangu Sunday Bushiri. Tunayafanya hivi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako, kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.